A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea tena kujuzana, kufahamishana na kuilmishana katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika yakasemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutakwenda kutazama innal hirmana minan naumi yaktulu linsana akthara min aljui. Tutakwenda kutazama suala la mtu anapokuwa anakosa usingizi ni jambo hatari sana sana sana, ni tukio ambalo linaweza kumuua mwanadamu zaidi kuliko jinsi ambavyo njaa inavyoweza kumshambulia mwanadamu na kumuua katika hali ya aina kadha wa kadha. Hivyo basi, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, twende tukaone kwako wewe ndugu yangu ambaye tatizo la usingizi limekusibu sana. Usifanye mchezo hata siku moja, kwani ni jambo la hatari sana katika afya na maisha yako. Wewe ambaye usingizi wako ni wa shida, wewe ambaye usingizi wako ni wa tabu, wewe ambao usingizi wako ni wa mashaka na vipande vipande, usione kwamba ni kitu cha kawaida. Chukua tahadhari ya kutosha sana, kwa sababu ni jambo hatari mno. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataka twende tukakuelekeze basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala taratibu gani ambazo lau kama utazifata taratibu hizo biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, qala al-Imamu Ridha, amesema bwana mkubwa Ali ibn Abi Talib fi risalatihi aldhahabiyya, katika risala yake aldhahabi anasema anna an-nauma sultanu ad-dimaghi wa huwa qiwamu al-jasadi wa quwwatihi, ya kwamba usingizi ndiyo sultani ya ubongo wa mwanadamu, kwa maana usingizi ndiyo mfalme wa ubongo wa mwanadamu. Wa huwa qiwamu ljasadi wa quwwatihi, na ndicho kitu ambacho kinachousimamia mwili wa mwanadamu kuwa salama, lakini kadhalika na kutengeneza nguvu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo basi, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kutazama ni madhara gani yatajitokeza kwa mtu ambaye anayekosa usingizi, lakini biidhnillah ni taratibu gani ambazo lau kama zikitumika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atakujalia khairat, Allah atakujalia kheri, atakunusuru kutokana na matatizo ya kukosa usingizi, kwa sababu ni matatizo mabaya sana, yana madhara makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hunaka nauani minan naum, kuna aina mbili za usingizi ambazo aina hizo mbili za usingizi lazima anazipitia mwanadamu pale ambapo anapokwenda kulala. Na baada ya kuzijua aina hizo, ndipo twende sasa tukakuelekeze, ewe ndugu yangu, inawezekana vipi wewe ukakosa usingizi, na pale ambapo unapokosa usingizi madhara gani unayapata. Lakini kadhalika tutakuelekeza biidhnillah taratibu gani lau kama utazifuata taratibu hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnihi lkarim.
Al-awwal, aina ya kwanza miongoni mwa aina ambazo zinazopatikana kwa mwanadamu katika sala zima la usingizi wake, aina ya kwanza inaitwa an-naumu taqlidiyu, kwa maana an-naumu lhadi, kwa maana ni usingizi ambao anaweza kulala mwanadamu lakini ukafanya viungo vyake vyote vikawa vimetulia, viungo vyake vyote vikawa vimestarehe, viungo vyake vyote kila kimoja kikakaa mahala pake biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii tunaita an-naumu taqlidiyu au an-naumu lhadi, ya kwamba ni usingizi unaofanya mwili wa mwanadamu kustarehe, mwili wa mwanadamu kutulia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa huwa la yatarafaqu biharakatin sari'ati fil ain, nao ni usingizi ambao kwa kanuni yake namna ulivyo ni usingizi ambao mtu anapolala macho yake pia yanakuwa yametulia, hayatikisiki, kwa sababu upo usingizi ambao mtu anaweza kulala lakini macho yake yakawa bado yanapepesa. Amelala lakini macho bado yanapepesa. Lakini huu usingizi atanaumu taqlidi ni usingizi ambao la yatarafaqu biharakatin sari'atin fil ain, ni usingizi ambao bila shaka kwa kanuni ya usingizi huo hauendani sambamba na huyu mwanadamu kuwa katika hali miongoni mwa hali ambazo zitakazompelekea huyu mwanadamu kuwa macho yake yanapepesa katika hali za aina kadhaa. Lakini wayushakilu aljuzu al'adhamu min an-naum 80%, na usingizi huu kwa namna ulivyo huwa unachukua 80% ya usingizi wote anaolala mwanadamu. Aina ya usingizi huu huwa unachukua 80% ya usingizi wote ambao anaolala mwanadamu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wayabda'u binnuas, huyu mwanadamu ataanza katika hatua ya kulala, ataanza na kitu kinachoitwa annuasu, kwa maana kule kusinzia. Watasbahu amwaju dimaghi alkahrubaiyat fihi abta wa aktharu umuqan min alamwaji allati tahduthu fi lyaqdha. Katika mazingira kama haya tunasema watasbahu amwaju dimaghi alkahrubaiya fihi abta, tunasema ya kwamba mawimbi ya umeme yanayotumwa katika ubongo wa mwanadamu pale ambapo mwanadamu anapokuwa katika hatua ile ya kusinzia yanakuwa ni mawimbi mazito mno, lakini wa aktharu umuqan, na yanakuwa ni mawimbi ambayo yanakwenda ndani mno katika minal amwaji allati tahduthu fil yaqdha, katika ubongo wa mwanadamu kuliko mawimbi ambayo yanayotumwa na kwenda katika ubongo wa mwanadamu hali ya kuwa huyu mwanadamu akiwa yupo macho, hali ya kuwa huyu mwanadamu akiwa hajalala. Mawimbi ya umeme yanayotumwa katika ubongo wa huyu mwanadamu huwa ni mawimbi ya kawaida, lakini mwanadamu anapokuwa katika hatua ya ile ya usingizi, kwa maana kulala, hatua ya nuas, pale ndipo anapoanza kusinzia. Sasa hutumwa katika ubongo wa mwanadamu kiwango cha mawimbi ya umeme yalokuwa mazito na yanakwenda deep, kwa maana ndani sana, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa nini kinachotokea? Tunasema yatabatau nashatu dimaghi wa amaliyatu listiqlab fi ljismi. Katika mazingira kama hayo sasa, ile nishati ambayo inayotumwa katika ubongo wa mwanadamu na kwenda kutengeneza mfumo wa nishati katika ubongo wa mwanadamu, hapo sasa mwanadamu atasikia mwili wake unaanza kuwa mzito, na hapo kisha mwanadamu atasikia mwili unaanza kumwacha, ndiyo anaanza kuachana na hawasi zile hisia, na baadaye sasa huyu mwanadamu anaweza kulala katika hali za aina kadha. Watasilu ila adna mustawan laha, na tunasema katika mazingira kama haya huenda mpaka katika kiwango cha chini mno katika mfumo mzima wa umeme unaotumwa katika ubongo wa mwanadamu. Watahduthu fihi ba'dhu al-ahlam, hapa sasa ndipo mwanadamu atakuwa amelala, na hapa ataanza kuonekana aina kadha wa kadha za ndoto kwa huyu mwanadamu. Sasa wayamuru bi arba'i marahil, na anapita huyu mwanadamu katika hatua nne za usingizi. Lengo la msingi nataka uone madhara yanaweza kujitokeza kwa mtu ambaye anayepoteza usingizi, kwa mtu ambaye halali ila kwa shida, madhara gani yanaweza kujitokeza katika mwili wake, lakini kadhalika ni utaratibu gani biidhnillah, lau kama utaufahamu na ukautumia katika namna ambazo tutakazokuelekeza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye unapoteza usingizi, Allah atakujalia utakuwa unapata usingizi mzuri tena kwa wakati na kuamka kwa wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu mwanadamu anapita katika arba'i marahil, kwa maana katika marhala au hatua nne muhimu ambazo lazima uzipitie wewe ambaye unayekwenda kulala kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Almarhalatu lula, hatua ya mwanzo miongoni mwa hatua ambazo anazipitia mwanadamu yoyote yule anapokwenda kulala, marhalatu nuas, ni hatua tunaita marhalatu nuas, kwa maana hatua ile ya kusinzia. Wa hiya tushakil 5 ila 10% min majmu'i fatrati naum, nayo hatua hii mwanadamu huwa inachukua 5% au 10% ya usingizi wote anaolala huyu mwanadamu. Hatua ya kusinzia huwa inachukua 5% au 10% ya usingizi wote anayelala yule ambaye aliyelala biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hii ni marhala ya kwanza, kwa maana ni hatua ya mwanzo miongoni mwa hatua ambazo mwanadamu anazipitia katika usingizi wake. Ili lengo la msingi, twende tukaone namna gani basi mtu anaweza kukosa usingizi, madhara gani yatajitokeza katika mwili wake, lakini ni nini lau kama kifanyika hicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu atakwenda kupata usingizi katika utaratibu wake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Imma almarhalatu thania, kwa maana hatua ya pili ambayo anaipitia mwanadamu katika masala mazima ya usingizi wake, marhalatu naumi lkhafif, maana yake ni hatua ya usingizi hafifu, ni hatua ambazo bila shaka anazipitia mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala katika sala zima la kuendea usingizi wake. Na hatua hii tushakilu hadhihi almarhala 50% min waqti an-nawm, ay nisfu ma yanamuhu al-insan. Hatua hii kwa maana hatua ya usingizi hafifu ni hatua ambayo biidhnillah tabaraka wa taala huwa inachukua 50% ya usingizi wote anaolala mwanadamu, yani ni nusu nzima ya usingizi ambao anaolala mwanadamu biidhnillahi subhanahu wa taala. Hii ni hatua ambayo lazima wewe ndugu yangu ambaye unaelala, lazima hatua hizi uzipitie biidhnillah subhanahu wa taala. Imma almarhalatu thalitha, imma hatua ya tatu miongoni mwa hatua za usingizi, marhalatu naumi alamiq, ni hatua ya usingizi mzito, watushakil hawal 15%, na hatua hii huwa inachukua 15% tu katika usingizi wote anaolala mwanadamu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini almarhalatu rabia, kwa maana hatua ya nne ni marhalatu lamwaji lbatia, ni hatua ya usingizi ambao tunaita usingizi mzito zaidi, watushakilu 10%, na hatua hii inachukua 10% tu katika asilimia zote au katika usingizi wote ambao anaolala mwanadamu. Hii ni katika migawanyo ya aina ya usingizi ambao tunaita annaumu taqlidiyu au annaumu lhadi, ya kwamba usingizi unaovifanya viungo vya mwanadamu kila kimoja kikatulia mahala pake na kila kimoja kikawa katika utaratibu wa hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Thaniyan, aina ya pili ya usingizi ambayo mwanadamu lazima anapitia katika aina hiyo ni annaumu almutanaqis, ni usingizi unaitwa naumu almutanaqis, yani usingizi wenye mapungufu, na kitaalamu tunaita annaumu alhalim, ya kwamba ni usingizi ulioambatana na aina kadha wa kadha za ndoto biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Aina ya usingizi huu inakuwaje? Ili twende tukaone biidhnillah subhanahu wa ta'ala madhara kwa yule ambaye atakayekuwa na matatizo ya kukosa usingizi, lakini tuelekezane biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa taratibu zilizo sahihi, nini unaweza kufanya kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ili usingizi ukaupata katika taratibu na namna ambavyo unavyotakiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tunasema aina hii ya pili, wa huwa yatarafaqu biharakatin sari'atin fil ain wa yushakkil 20% min mujmil an-nawm wa yasbahu fihi ad-dimaghu nashitan faj'a wa tushbihu amwaju ad-dimaghi tilka allati fi halati al-yaqdha. Tunasema katika hali zifuatazo, wa huwa yatarafaqu biharakatin sari'atin fil ain, na usingizi huu au aina hii ya pili ya usingizi ni ile aina ambayo inayoambatana na mtu anapokuwa amelala, lakini macho yake bado yanapepesa. Kalala kabisa mtu huyu, lakini macho yake bado yanapepesa. Wa ushakil 20%, na inafikia 20% min mujmili naumi, kutokana na jumla ya usingizi wote ambao anaolala huyu mwanadamu. Wa yasbahu fihi dimaghu nashitan, na katika mazingira kama haya hufanya ubongo wa mwanadamu kuwa ni wenye nishati, tena nishati ambayo ilokuwa inayotaka kufanana Fajatan wa tushbihu amwaju dimaghi tilka allati fi halati alyaqdha, na tunasema inataka kufanana na kiwango cha nishati ya umeme, nishati ambayo inayotumwa katika ubongo wa mwanadamu, nishati ambayo inayotaka kufanana na hali ya nishati ambayo inayotumwa katika ubongo wa mwanadamu akiwa macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mazingira kama hayo tunasema watartafiu fi hararatu dimagh, na huwa linazidi joto katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu ambaye yupo katika usingizi biidhnillah tabaraka wa taala. Wayazdadu jiryanu dami fil mukhi, na kwa mazingira kama haya huzidi kiwango cha kutembea damu katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Watataharaku alainan, hapa sasa ndipo utaona macho yake yanakuwa yanapepesa bisuratin, kwa wepesi mno. Watahduthu fihi alahlamu bikuthra, na katika hatua hii ya usingizi ndiyo hatua ambayo watu hupata ndoto kwa wingi sana, na kwa sababu hiyo sasa sumia bin naumi alhalim, ukaitwa usingizi wa hatua hii ya pili ambayo inachukua asilimia 20 ya usingizi wote ambao anaolala mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala, ukaitwa ni hatua ya usingizi uloambatana na kila aina za ndoto katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa basi, swali la msingi liko hapa, na ndipo ambapo tunapokwenda kuelekezana biidhnillah, namna gani ewe ndugu yangu ambaye una matatizo na mashaka ya kukosa usingizi, madhara gani yanaweza kujitokeza kwako, na je, nini kifanyike ili unusurike na madhara hayo, uwe unapata usingizi kama kawaida kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba ewe ndugu yangu kupata ilmu ambayo bila shaka itakayokwenda kukunufaisha wewe na jamii inayokuzunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema wa idha tajawazat fatratu lhirmani min an-nawm bimuddata usbu'in wahid faqad yusabu almar'u bilhalausi walhidhyan. Kitaalam tunasema wa idha tajawazat fatratu lhirmani min an-nawm, iwapo kama mwanadamu atakuwa amepitisha muda akawa hapati usingizi kwa muda wa wiki moja tu, faqad yusabu almar'u bilhalaus, hali hii inaweza kumpelekea mwanadamu akawa anasikia zile alhalaus. Alhalaus maana yake ni kuwa mtu anasikia sauti zinasema katika kichwa chake, sauti zinamwambia wewe utakufa, wewe utapata madhara, wewe utaugua, wewe utapata kadha. Watoto wake wakienda shule, sauti zinamwambia watoto wao watagongwa na magari, watoto wao watakufa, basi ili mradi zinakuwa ni sauti zinazoeleza katika mambo mabaya mabaya tu, ndio tunaita alhalaus. Ni sauti ambazo atakuwa anazisikia katika kichwa chake. Wakati mwingine sio madhara ya mashetani wala majini, na sio madhara ya uchawi wala wachawi. Wakati mwingine ni tatizo la kukosa usingizi tu linaweza kumpelekea mwanadamu kuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika walhidhyan, na wakati mwingine inawezekana akawa anasema sema peke yake kwa tukio tu la kuto kukosa, yani kwa kukosa usingizi ikampelekea mwanadamu huyo akawa anasema sema peke yake. Na ndio maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hata wale watu wenye maradhi ya wenda wazimu, wamepatwa na maradhi ya junun, wenda wazimu au kichaa, ukimwona anaweza kulala, mtu huyo anaweza kutibika kwa haraka sana katika tatizo lake. Lakini ukimwona mtu alosibiwa na maradhi ya wenda wazimu akawa hapati usingizi mchana wala usiku, hata dakika moja hapati usingizi, cha kwanza kinachotakiwa sisi kumfanyia matibabu mtu huyo ni kwanza kufanya matibabu apate usingizi. Tukishafanikiwa kupata kwake usingizi, hatua ya kumtibia maradhi ya wenda wazimu au wehu ni rahisi zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kadhalika matatizo ya mtu kukosa usingizi, inawezekana mtu akawa anazungumza zungumza peke yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunasema alhirmanu minan naumi alhalim, yoyote yule ambaye anapokosa usingizi katika hatua hii ya pili ambayo tunaita an-naumul mutanaqis, akakosa usingizi katika mazingira hayo, kunatokea nini? Sikiliza vizuri biidhnillah, ili tukuelekeze njia salama ya namna gani lau kama utatumia njia hizo Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru na matatizo ya ukosefu wa usingizi, kwa sababu kuna hatari kubwa katika afya na maisha yako iwapo kama utakuwa na matatizo haya ya kupoteza poteza usingizi katika baadhi ya masiku.
Sikiliza ulama wanasemaje? Wanasema adharat tajarib, yani majaribio na tafiti mbalimbali zimedhihirisha anna hirmana almar'i min an-naumi alhalim, ya kwamba mwanadamu anapokosa aina ya usingizi unaoitwa an-naumu almutanaqis, akawa hapati hatua hizo, yani zina kwake yeye inakuwa ni shida. Na miongoni mwao ndio wale ambao mtu analala sana lakini hajawahi kuota katika masiku kadhaa, yani analala tu yeye haoti, hapati ndoto ya aina yoyote, iwe mbaya au nzuri, kwake haipatikani. Maana yake mtu huyu anajiandaa matatizo ya baadaye ya kuwa ni mtu ambaye anayekosa usingizi katika mazingira kama haya. Wadhalika biiqadhi fil mukhtabirat, na kutokana na hayo ni katika mambo ambayo yamefanyiwa tafiti na yakabainika na kugundulika katika maabara mbalimbali zinazoshughulika na masala ya usingizi. Wanasema yuaddi ila huduthi halati min fart alistishara wa tahij wa sur'an alinfial, kukosa usingizi katika matukio ambayo yanaweza kumsababisha mwanadamu akawa ni mtu ambaye zile istitharati wa tahayuj, maanake tahawujat zikawa ni nyingi sana upande wake, lakini akawa ni mtu ambaye mwenye matendo ya ajabu ajabu yanayoshangaza katika hali ya aina moja au nyingine. Sababu yake kumbe ni kukosa tu usingizi katika hali ya aina kadha wa kadha. Kama yuaddi ila qalaqin wa dhu'fi tarkiz, kama jinsi ambavyo mtu anapokosa usingizi inawezekana kumsababishia mtu huyu kuwa na qalaqun nafsi, kuwa na maradhi ya kinafsi, kuwa ni mtu ambaye ana wasiwasi wa kinafsi, kuwa ni mtu ambaye ana ittirabatu nafsi kwa sababu tu ya kukosa usingizi. Waqad tadhharu alhulusa, na wakati mwingine inawezekana akawa ni mtu anasikia sauti za ajabu ajabu ajabu, walhidhyan, na inawezekana wakati mwingine akawa ni mtu ambaye anasema maneno ya ajabu ajabu, watakhayulat, na hata kuona viumbe wa ajabu ajabu wasiokuwepo kwa sababu tu ya kukosa usingizi kwa muda mrefu. Ndio utamwona mtu anakwambia anaona viumbe wa ajabu ajabu, anasikia sauti za ajabu ajabu. Basi katika mazingira kama haya, kumbe matukio haya wakati mwingine sio kufanyiwa uchawi, sio kurogwa, wala sio athari wala hatari za mashetani, ni tukio la kuwa yeye hapati usingizi vizuri. Huyu biidhnillah tabaraka wa taala akitibiwa matatizo ya ukosefu wa usingizi akawa analala vizuri biidhnillah, tatizo lake tunakuwa tumeweza kulitibu kikamilifu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali za namna hii tunasema matukio haya ambayo yanayojitokeza bima yushabihu halati aljunun au yushbihu halati aljunun, ni katika matukio ambayo tunasema yanafanana sana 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 na hali inayoweza kumuonyesha mwanadamu huyu labda amesibiwa au amepatwa na maradhi ya wenda wazimu au maradhi ya kichaa. Kumbe tu ni ukosefu wa usingizi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nini sasa tunaweza kufanya ili kwa wale ambao wana mashaka haya ya kutopata usingizi, nini tunaweza kufanya ili kupata usingizi biidhnillah, na Allah atunusuru na kutuondolea mashakil hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunasema katika mambo ambayo alotoa wasia, amehusia Doktor Raisu Ibn Sina, bwana mkubwa, rais wa madaktari wote duniani ambao ni Ibn Sina, katika kitabu kinachoitwa Atibu Shaabi, yuakid, akawekea mkazo doktor anaitwa Jarfis au Jafis Ali, ambaye ni Jafis, huyu ni daktari miongoni mwa madaktari wakubwa, na yeye akawekea mkazo katika maneno yaliyosema na Raisu Ibn Sina ala ahmiyati al-asal fi ilaji al-araq, katika kutumia asali katika matibabu maalum ya mtu ambaye anayerukwa na kukimbiwa na usingizi mara kwa mara. Matumizi ya asali kwa mtu ambaye anayerukwa na kukimbiwa na usingizi mara kwa mara, kwa mujibu wa Rais Ibn Sina pamoja na Dr. Jarfes au Jafes. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuende sambamba sasa tuone namna gani tunaweza kuitumia asali katika kurejesha usingizi ambao ule tukimbia ukawa ni usingizi unakuja vipande vipande, au tukawa ni watu ambao hatupati kabisa usingizi katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza, nini inatakiwa tufanye, utaratibu gani na mambo yanakwenda katika hali ya aina gani.
Tunasema rubama la tanamu fi llaili illa bisuubatin, inawezekana ikawa wewe ndugu yangu haupati usingizi nyakati za usiku isipokuwa ni kwa shida na kwa tabu na kwa matatizo. Waqad tashu min naumika miraran athnaa al-layl, na inawezekana ikawa unaamka mara kwa mara kutoka katika usingizi wako nyakati za usiku, na baada tu ya kuamka katika nyakati hizo za usiku usingizi unakuwa kwako haupatikani tena. Idha kana al-amru kadhalik, tunaposema kama hali ndiyo ya namna hiyo, fastamil al-asala, basi tumia asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inatumiwaje? Kwa utaratibu gani? Katika mazingira gani? Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kuliona hilo na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa nini? Fahuwa musakkinu latifi liljismi. Lakini kadhalika asali, moja katika mambo yake huwa ina tabia ya kutuliza maumivu yaliyo katika mwili wa mwanadamu na kuupoza mwili wa mwanadamu. Wa min afdali alwasaili linnaumi, wa bima annahu sabaqa linakhlat anna ahmiyata fi jismiha falam yabqa min hajat lihadmihi fi ajsamina idh yasil ba'da 20 daqiqat min tanawul ila damin mubashara. Tunasema kwa mazingira kama hayo, ulama wal abhathu alilmi, watafiti na ulama pamoja na watafiti wa kiilmu wamebaini, wanasema matumizi ya asali inapotumiwa, idh yasilu ba'da 20 daqiqata min tanawulihi ila dami mubasharatan. Wakasema ya kwamba damu asali kwa namna ilivyo, baada tu ya mtu kutumia asali kwa namna ilivyo, baada ya dakika 20 asali ina tabia ya kuingia katika mishipa ya damu na utendaji wa damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala baada tu ya dakika 20. Wala ya'rifu tibbu ash-sha'bi min tariqati limukafahati al-araq afdal min al-khalit at-tali. Lakini kadhalika mpaka sasa tunavyozungumza, duru za kidaktari na taaluma hazijawahi kupata dawa iliyo bora zaidi yenye kuweza kumfanya mwanadamu kulala kwa uzuri zaidi na kwa utulivu zaidi na isiyokuwa na side effect kama mchanganyo huu ambao mimi nitakuja kueleza biidhnillah, nawe nenda kautumie kwa utaratibu uliokuwa sahihi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu ambaye usingizi wako huupati isipokuwa kutumia tembe kadhaa za vidonge, haupati usingizi isipokuwa kutumia sindano kadhaa, ewe ndugu yangu una hatari, kwa sababu baadhi ya madawa hayo yana side effect iliyokuwa mbaya sana. Lakini kwa mujibu wa ulamai wal abhath wanasema haijawahi kupatikana dawa yenye manufaa makubwa katika kupangilia mfumo wa usingizi na isiyokuwa na madhara kama hii katika mchanganyo huu unaokuja, ambao mimi nataka niueleze biidhnillah, nawe ukautumie uone muujiza katika haya ambayo tunayasema kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema thalathu malaiqin saghiratin min alkhil, vijiko vitatu vinavyotokana na khil, kwa maana siki. Siki hii tunayokusudia khillu tufahi ni ile siki iliyotokana na tunda la apple. Chukua tunda la apple, iandae, itengeneze siki. Sasa ile siki ambayo iliyotokana na tunda la apple, chukua vijiko vitatu vidogo vya siki iliyotokana na tunda la apple. Alafu kisha baada ya hapo lifinjani wahidin min alasal, lakini kadhalika uchukue kikombe kimoja cha asali, kikombe kimoja cha asali. Da hadha alkhalit, chukua mchanganyo huu, kwa maana vile vijiko vitatu vilivyotokana na siki iliyotokana na tufah na apple, weka katika kikombe kimoja chenye asali iliyojaa, weka mule, alafu koroga vizuri. Kisha baada ya hapo weke fi wi'ain zujaji, katika chombo cha kioo saghirin dhi futhatin wasi'a, chombo cha kioo ambacho bila shaka kina mfuniko uliokuwa mpana, yashulu alghuraf minha bilmil'aqati saghira, chombo ambacho unaweza kuchota kupitia katika chombo hicho kutokana na kijiko ndani yake ukaweza kuchota katika mazingira kama haya. Ajahizan daiman fi ghurfati naum. Na baada ya hapo chukua chombo hicho ambacho tayari umeshaandaa dawa yako, iweke ndani ya chumba chako. Wa khudh minhu kulla masain, alafu kisha uwe unachukua kadhalika kila inapofika jioni, inda naumi, wakati unapotaka kulala, mil'aqatain, unachukua vijiko viwili vidogo unatumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah. Tumia utaratibu huu kwa muda wa miezi mitatu inayofuatana, alafu kisha baada ya hapo utaacha kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa unalala vizuri, Unaamka vizuri, usingizi unapata vizuri, mwili unastarehe vizuri, lakini kadhalika na akili inatulia vizuri, na bila shaka hata zile manaa chembe chembe kinga zitakuwa vizuri katika kupambana na baadhi ya maradhi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, fata utaratibu huu, utumie utaratibu huu, utaona muujiza katika tunayoyasema. Alhamdulillah rabbil alamin. Tumewahi kumtibu mtu mmoja katika ardhi ya Dar es Salaam. Tumewahi kumtibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mashaka haya. Yeye alikuwa hapati usingizi na akawa amefika katika daraja ya jununi, ya wenda wazimu. Baada ya watu hawa kupata taarifa zetu, wakawa wametuhitaji twende kwao kwa ajili ya kuwafanyia ilaji, matibabu. Tulienda, baada ya kumwona yule mgonjwa, tulibaini mgonjwa huyu tatizo lake ni kwa sababu ya usingizi tu, ndio maana umemfanya amekuwa mwenda wazimu. Amefungwa minyororo, kafungwa kamba, mikono yake imeshatoa vidonda kutokana na namna alivyofungwa kamba katika hali za aina kadha. Basi tukafata utaratibu huu. Baada ya kumpa, inafika siku ya 11 akalala sana huyu bwana. Baada alipolala, alipoamka tu tayari akawa ni mtu ambaye akili yake inakwenda inamrejea kwa hurma na utukufu wake Allah. Kwa hiyo na wewe fata utaratibu huu, utaona muujiza katika yale ambayo tunayosema kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.